Hapa nipo Sinza Mori, karibu kabisa na kituo cha daladala cha Sinza Mori, barabara inayoelekea Wanyama Hoteli, sehemu ambayo Doi Beauty wanapatikana. Najua unatamani kujua vitu gani ambavyo vinapatikana ndani ya Doi Beauty. Mimi naitwa Sidigaga.
Mimi ni mkurugenzi wa Doi Beauty. Kwa unyenyekevu kabisa napenda kutoa shukurani za dhati kwa wateja wangu ambao wamekuwa wakinisapoti sana. Wafanyabiashara cosmetics ni wengi, lakini mmetuchagua Doi Beauty. Tunawapenda na tuwashukuru sana kwa kutuchagua, na sisi tutaendelea kuwapa huduma nzuri ambayo mnastahili. Nimekuja kama muhanga, nimekuja kama nabii ambaye niteseka sana na cosmetics, niteseka sana na ngozi yangu, nilitumia hela nyingi sana kuweza kuweka ngozi yangu sawa mpaka hapa ilipofikia. So mimi nimekuja kuwapa njia, yani ni shortcut. Hautatumia njia nyingi ambazo nimetumia mimi. Wewe ni muhanga wa krimu, umetumia krimu muda mrefu, basi onana na mimi. Wewe una tatizo la oil skin, una chunusi ambazo zinaenda on and off haziishi, onana na mimi Doi Beauty niweze kukupa consultation nzuri, upate kitu sahihi kwa ajili ya ngozi yako. Kitu ambacho nimenotice sana baada ya kufanya research yangu, wanawake wengi tuna tatizo moja ya dry skin. Tunapenda kupata kirangi cha mtume, lakini tunasahau kama sisi tuna dry skin, tunajikuta tunapata sugu kwenye miguu, tunajikuta tunapata sugu kwenye mikono. Hivyo basi, nimewaletea lotion nzuri sana hii hapa kutoka USA. Hii lotion tangazo ni moja, hutapata sehemu yoyote zaidi ya Doi Beauty. Jina la Doi Beauty alitoa mdogo wangu wa kiume wa mwisho popote alipo, na kushukuru sana kwa sababu sasa hivi yuko nje ya Tanzania. Hapa angekuwepo na angekuwa proud kwa jina hilo, na limeenda viral kwa muda mfupi sana kwa sababu ya ukuu wa Mungu pia. Na Doi Beauty haina muda mrefu kwa watu ambao wanatufuatilia, msifikirie kwamba ni kitu ambacho kimeenda muda mrefu. Doi Beauty official ilianza mwezi wa 11 mwishoni nakumbuka. Na kwa nini niliamua kufanya biashara cosmetics? Mimi nilikuwa muhanga wa ngozi. Of course, nimehangaika sana kununua products tofauti tofauti, expensive, sehemu tofauti tofauti, akiwemo huyu hapa mbele yako pia aliwahi kuniuzia mafuta kipindi turmeric imeingia, alikuja akaniambia naona ngozi yako iko hivi na hivi. Kwa hiyo nilitumia vitu vingi sana. Kwa mwisho wa siku nilipokuja kuona kuna shortcut ambayo naweza nikaitumia mimi na imenifanikisha kwenye ngozi yangu kuwa na ngozi nzuri bila kutumia gharama kubwa, nikasema nije kama shuhuda katika ulimwengu huu kwa yoyote ambaye atakuwa na shida ya ngozi asitumie hela nyingi, aweze kupata tiba ya ngozi bila kwenda kulia au kushoto kama jinsi ambavyo mimi nilipata matatizo kama hayo. Nikisema mimi natumia shortcut kwa najua njia zote, mbinu zote na silaha zote za kivita ninazo ambazo nitawatoa kwenye matatizo kwa muda mfupi sana. Kwa kuna watu wamekuwa affected na cream. Yaani mtu ambaye ametumia cream muda mrefu anakuwa na wekundu au anakuwa na weusi kwenye nini? Kwenye uso. Badala aondoe ile damage skin, ila kwa sababu anaenda kwa maduka ambayo watu sio professional, kinachofanyika anapewa cream nyingine ya kuendelea kupaka ili atoe ule weusi kwamba awe mweupe, kumbe ile ngozi anaendelea kufanyaje? Kuichuna. Anatakiwa afanye repair skin kwanza kabla ya kuendelea kutumia cream. Au mtu ambaye kuna watu wanakuambia ametumia cream muda mrefu lakini wako sawa. Cream kama ya mwili, mtu anatakiwa anatumia cream usiku, afu asubuhi anakuwa na special product ya kufanya repair skin. Unajichubua usiku, asubuhi una repair skin yako. Sasa mtu ajui, mtu ana miaka 5 au 6 kila siku anapaka cream day and night. Ndio maana unajikuta Watanzania wengi wamezeeka kabla ya umri kwa sababu cream zinakuwa zinazeesha. Yaani yeye anachubua bila kufanya repair ya skin. My rich auntie, my rich uncles, mamdogo auntie. Slogan yetu ni moja tu kwamba haijalishi umri wako ni umeenda kiasi gani, lakini wewe jitunze, kuwa na ngozi nzuri, kuwa na mwili mzuri. Yani mpaka hata mtoto wa 20s akikuangalia anasema haya, yani anakuadmire, anawaza I wish ningekuwa kama auntie fulani hivi, I wish ningekuwa kama dada Doi pale, umeelewa eh? Yani kuwa na ngozi yako tu nzuri. Ngozi nzuri utaipata wapi? Ngozi ambayo inavutia utaipata wapi? Utapata hapa Doi Beauty. Upande huu tumeweka vitu vya face vingi kwa wewe ambaye una zile dark spots za kudumu muda mrefu, utapata Package yako ambayo itakufanya uwe na muonekano mzuri kabisa. Tuna turmeric hapa na vitamini C kutoka Skin Doctor, ni nzuri sana kwa yule ambaye umehangaika muda mrefu, unatamani upate rangi ya chungwa, umeenda kulia na kushoto but imekung'ang'ania rangi yako ni ile ile. Tumia product hizi hapa zitakusaidia. Ushawahi kuogea maziwa, ushawahi kufanyia scrub uso wako maziwa, wewe utapata rangi nzuri, rangi iliyonyooka. Si rangi yangu inaonekana vizuri hapo rangi. Yaani kwa kweli fika Doi Beauty hutajutia kwa mahitaji yoyote ya skin care. Wanaume, products zenu zipo. Tuna products za watu ambao wanataka ku maintain color yao, uwe mweusi, uwe brown kama mimi hapa, lakini rangi yako inavutia kabisa. Yaani sio mweusi wa kupauka, wewe una ule weusi wa nyoka, unatereza, unakuwa na rangi nzuri. Njoo tucheki tukupe mambo mazuri hapa. Na nyie ambao mnataka kung'aa, muwe na rangi za Kiafrika, za Kiarabu, products zenu zipo. Bila kusahau, mimi nitambulika sana kama muuza retino na focus sana na age. Most of the woman wanapata mawazo sana wanavyoona age inaenda. No, tuna zile products ambazo zina reduce sign of aging. Zipo za kutosha. Tuone hapa serum nzuri sana kwa mtu yoyote ambaye anajiona ameanza kupata makunyanzi kwenye uso wake. Yes, kuzeeka ni lazima, lakini hujaambiwa uzeeke katika hali ya kuchakaa. Ndio maana kuna mtu anakuambia kwamba ana miaka 40, unashangaa, he, huyu ana miaka 40 amefikaje? Ila wewe una miaka 28 lakini tayari ushachoka. Sura ieleweki. Tuna hizi hapa punch nzuri za kuweka chini ya macho kwa ajili ya kuondoa makunyanzi chini ya macho, kwa ajili ya kuondoa weusi chini ya macho, nzuri sana. Karibuni sana. Tuna hili hapa kubwa la maadui, hii inaitwa double serum. Hii double serum ni nzuri sana. Anatumia mwanamke, anatumia mwanaume, ni nzuri pia kwa ajili ya kuondoa sign of aging. Kwa kama unanunua hii unaweza kumpa mume wako pia akatumia. Msiwaone wanasema kwamba oh, mwanaume paki mafuta, mwanaume sijui nini, no. Hizo ni kauli wakiwa wanaongea na wanaume wazao kule kwenye vigenge vigenge vya wanaume. Lakini ukimwambia yeye anapaka, hakuna mtu yoyote ambaye anaupenda uzee. Of course uzee ni baraka, lakini kuna namna ambao tunaweza tukaupunguza. Kwa hii hapa ipo dukani inapatikana. Karibuni sana. Vita ya kuonekana kwamba mimi tofauti na watu wengine kwenye cosmetics, first of all ni muuzaji pekee wa cosmetics ambaye narekodi video zangu bila filter. Kwa chochote ambacho unachokifanya, anza na wewe kwanza. Kama wewe mwili wako umekushinda, hauwezi ukaweza ngozi ya mtu mwingine. Kuna wale watu wanakuambia kama upo mimi siji, no. Yaani mimi niwepo nisiwepo, wewe uje tu. Kuna mtu sahihi yupo ambaye atakuhudumia na utapata huduma nzuri kabisa.
Kwa majina naitwa Blanuta Bishanga, ni mtaalamu wa ngozi ambaye niko hapa Doi Beauty, ambaye nimekuwa nikishirikiana na Doi katika kutoa ushauri wa wateja wote ambao wanakuja hapa kwa ajili ya matatizo waliokuwa nayo usoni kwao pamoja na mwilini kwa ujumla.
Na Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia sisi. Kila ambacho nakiona hapa kwenye duka letu kimebarikiwa, na ndio maana mimi na feedback nyingi sana ambazo hata mtu akiniambia kwamba mimi mwenyewe nabaki nashangaa, wow, mtu ameteseka miaka 11 atibu chunusi, after 2 weeks products zimemsaidia. Kwa hiyo si duka letu, yani kila kitu ni miujiza, yani watu wanapokea miujiza wakitumia product zetu day to day. Kama umehangaika sana na ngozi yako, haijalishi umekuwa affected na cream, sijui wewe unasumbuliwa na acne on and off, au wewe una dry skin, au yani tatizo lote ambalo linahusiana na ngozi, karibu tukuhudumie. Doi Beauty tuko Sinza Mori. Karibu sana.
Yuboxtv.